Yale makasiriko ya kumtuma kijana wa kazi akaokote mayai kwenye banda la kuku na baadaye unaambiwa mengine yamepasuka, hapa hutoyapata tena.
Hawa ni kuku 20,000. Kwa hiyo kuku akitaga hapa, yai lina slide linakuja hapa. Ukiwasha hii belt inatembea. Kwa hiyo linaenda pale, linaingia, linaangukia.
Yale makasiriko ya kijana wa kazi kukudanganya kwamba amewanywesha kuku maji wakati hajafanya hivyo, wewe uko mbali, hapa hutoyapata tena.
Sayansi ya kuku inakwambia kuku ana tabia ya kuvutwa sana na rangi nyekundu.
Okay.
Hii nipo hapa ni nyekundu. Kwa hiyo kuku akiona hii anatamani kui-strike. Anapo strike sasa anapata maji yake. Haya maji ni safi, salama, baridi. Muda wote akijisikia tu kugusa hapa anapata maji yake safi.
Naomba wote wenye ndoto za kuwa wafugaji wa kuku hapa nchini Tanzania pamoja na wakulima, wakubwa kwa wadogo, wakati kwa wajuu, wa chini kwa wakati, wote mnipe dakika chache niwakutanishe na sehemu ambayo ndoto zenu zinaweza kukamilishwa kirahisi kwa teknolojia ya kiwango cha juu. Mniruhusu niwakutanishe na Najma, mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya AFIGREEN yenye makao yake makuu Regent Mikocheni, Dar es Salaam, ambayo huu ni karibu mwaka wake wa 10 toka ianzishwe. Kampuni hii ya Kitanzania inajihusisha na uuzaji, usambazaji na ufungaji wa mashine na vifaa mbalimbali vinavyohusiana na ufugaji wa kuku, kibiashara na mashine mbalimbali za kilimo. Kunayo namna Najma na mwanzilishi mwenza, baada ya kuitembelea China na mataifa mengine zaidi ya miaka 10 iliyopita, waliiangalia fursa.
Unajua, unaiangalia fursa, eh? Ni vitu ambavyo tuliviona kwa wenzetu, si ndio? Alafu tukafikiria kwa nini hiki kitu kama hiki na operation kama hizi na mitambo na nini na nini kama hivi tusiende kwenda kuvifanyia nyumbani. Kwa hiyo ndipo hapo idea ilipokuja. Kwa hiyo tukaja tukafanya research, tukaona okay ni kitu kipo, na tukakianza taratibu kukitambulisha na baadaye kikaeleweka na kukubalika.
Okay.
Yeah.
So mliona hiyo idea kwenye nchi gani?
Hizi teknolojia za kubwa kubwa za mambo ya mifugo, kuku, ng'ombe na kadhalika na kilimo, horticulture iko kubwa sana China.
China.
Yeah, ni kubwa sana. Nafikiri kwa sababu population yao ni kubwa, kwa hiyo wamekuwa wako very fast katika kuangalia namna za kuzalisha kwa wingi, lakini in high efficiency, maybe upungufu wa labor na kadhalika. Kwa hiyo yeah, ndiko idea ilikoanzia.
Ukiachia mbali kampuni hii kufunga mitambo ya kisasa kwa wafugaji, wamekuwa wakitumia pia muda wao kuwatembelea na kuwashauri njia bora ya ushindi wafugaji mbalimbali na wakulima.
Tumekuja na kitu ambacho kinarahisisha. Yaani kinarahisisha kwa maana ukikutana na mfugaji, si ndio? Pale tunapoanza unakutana na mfugaji, unajaribu kutaka kujua namna mradi wake unavyokwenda. Ni changamoto gani anazozipitia, ni magumu gani anayoyapitia, anahisi ili iweje ule mradi wake uweze kukua, kwa sababu utakuta mtu yani yuko amestuck miaka miwili mitatu, labda ana kuku tu 2000 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuja ukamwambia vitu ambavyo baadaye akavifanya na akaona okay, kweli hili tatizo linaweza kuwa solved, lakini pia efficiency ikaongezeka na uzalishaji ukaongezeka, ni kitu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa watu kuadapt.
Najma anasema pamoja na kwamba wameifanya kazi hii kwa karibu miaka 10, kumekuwa na ongezeko kubwa la Watanzania kuielewa teknolojia yao miaka 5 iliyopita.
Na hata ukiangalia within hiyo past 5 years, ukiangalia hata kwenye statistics za ufugaji, uzalishaji wa nyama ya kuku na mayai na wingi wa kuku Tanzania, utaona pia umeongezeka sana. Kwa hiyo mapokeo si mabaya.
Utawapata AFIGREEN kwenye teknolojia ya ufugaji kuku ambayo wameisambaza maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na kwa sababu wanafunga mitambo hii popote, je, ni mikoa gani wameshakwenda hadi sasa?
Mikoa inategemea. Ukija mfano Dar es Salaam, Pwani na Arusha, Labda na Morogoro unakuta ufugaji kule umechangamka zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vya upande wa kuku tumevifunga kwa wingi.
Kwa kuwa kampuni hii inajihusisha pia na ufungaji wa mashine za kilimo, ipo mikoa waliofika nchini Tanzania.
Njombe labda Iringa, Katavi huko unakuta vitu vya kilimo, yani kama mashine zile kwa ajili ya kuprocess mpunga kupata mchele na nini, huko zimefungwa zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema maeneo tofauti kwa vitu tofauti tumefikia maybe I don't know, robo, sijui zaidi ya robo ya Tanzania.
Kwa teknolojia uliyoiona kwenye video hizi nilizokuonesha kutoka Bagamoyo kwenye moja ya mradi walioufunga AFIGREEN, nina uhakika utakuwa unatamani Najma akutajie mambo yote ambayo wao kama kampuni wanayafanya.
Tuanze upande wa ufugaji. Tunasema tuna A to Z solution. Yani kutokea uzalishaji wa vifaranga, hizo hatchery zikiitwa, ukuzaji wa hao vifaranga, brooding system, production. Kwa hiyo kama ni either ni kuku wa mayai, basi ni hizo cage za kuku wa mayai, mifumo ya kulisha, kuokota mayai na kadhalika. Upande wa kuku wa nyama ni hizo labda ni cage za kufugia kuku wa nyama, ama ni automatic system za kulishia na kunywesha kuku wa nyama. Hiyo tumekava yote. Tukija upande wa kuku, labda kuna ile wanasema machinjio, slaughterhouses, hiyo pia tunakava yote, sisi tunafanya hivyo vitu. Ukija upande wa pili sasa, ambao ni upande wa kilimo, tuseme kilimo cha kijani sijui, ya mashine labda za kupanda, mashine za kuvuna, mashine za kuliongeza thamani zao la shamba. Naongelea mashine kama za kukamua na kuchuja mafuta, mashine za kugredi mpunga, mashine kwa ajili ya kuzalisha unga, sembe na dona, mashine za kuzalisha ngano na kadhalika. Hivyo vitu vyote sisi tumekava.
Sio tu kuleta mitambo ya kisasa Tanzania, kampuni hii imekuwa ikiwapeleka wataalamu wake nje ya Tanzania kwenda kujifunza mengi, sio tu ya mitambo, bali hata kujifunza kuhusu magonjwa ya kuku na magonjwa mengine, chanjo na mengine pia.
Tuna wataalamu wa kutosha na tuna program ambazo wataalamu wetu sisi wanakwenda kufanya training karibia kila mwaka. Idadi ya baadhi ya wataalamu wetu tunawatoa kwa ajili ya kwenda kufanya training, kwa sababu kama zilivyo taaluma nyingine, hata huku kwetu pia kuna trend. Trend ya maana kuna magonjwa mapya yanaibuka kila siku kama ilivyo kwa binadamu, sawa. Chanjo mpya labda zinaibuka, namna nzuri za kufanya biosecurity na nini zinaibuka.
Biosecurity unamaanisha?
Udhibiti wa contamination zinazoweza kusababisha labda magonjwa na maambukizi kwenye miradi ya ufugaji na kadhalika. Lakini pia kuna vitu kama sasa hivi duniani, especially kwenye hii upande wa mifugo, tunajitahidi na dunia inajitahidi kupiga marufuku matumizi ya antibiotic. Badala ya antibiotic kwa mifugo, kwa sababu imeonekana in a long run inakuja kumwathiri yule anayekula kitu kilichokuwa kikitumika kwa antibiotic. Kwa hiyo badala ya hivyo, dunia inashauri zaidi turudi kwenye upande wa mitishamba, yani herbal medicines. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipya kila siku. Wataalamu wetu wanakuwa trained wakati wote. Ufugaji na kilimo sasa hivi ni projects ambazo unaweza kuzifanya regardless ya umri, regardless ya uwezo wako kipesa. Unajua zamani unakuta vitu kama ufugaji na kilimo vilikuwa vinachukuliwa kama ni vitu vya watu wa umri fulani, eh? Labda unakaribia kustaafu basi ndo utafuga kuku, ama unaenda labda kijijini ndo utaenda sijui kufanya kilimo. Lakini sasa hivi hii ni miradi, na sisi kama AFIGREEN katika hii miaka 10 tumeona vitu vingi na tumejifunza vitu vingi, lakini pia we are proud of the success ya wale watu ambao walikuja kwetu na tukawaongoza, kwa sababu sisi ni wataalamu kabisa, yani we are professional kwenye hii field. Kwa hiyo yani niseme tu kwamba wakati ni huu kwa mtu anayetaka kuingia kwenye kilimo, mtu anataka kuingia kwenye mifugo, mradi tu aanze kwa kupata mwongozo sahihi.
Ukitazama hiyo mitambo yao unaweza kuogopa kidogo, ukiamini wanahudumia wenye pesa nyingi peke yake. Nilimuuliza Najma kama AFIGREEN inahudumia hata wafugaji na wakulima wadogo wadogo.
Sasa sisi unajua shughuli zetu tunazifanya kizalendo sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunaanza na labda wa katikati tukamwacha mdogo ambaye pengine naye akiwa groomed anaweza kukua. Sawa? Kwa hiyo Kuanzia mtu mwenye kuku hata wa kuku watano, sisi tunaweza kwenda naye base ya kile anachokitaka pale alipo na ndoto zake zilipo. Nikisema hivyo naweza kukupa mfano. Kuna initiative tulianzisha Singida kwa wakina mama wale wanaokuwa tu na kuku watano, sijui kuku sita, umeona? Lakini katika kuwawezesha ili waweze kukua na kujua kile kitu kinaweza pia kuwasaidia kupata kipato cha familia na wenyewe kuweza kujikimu. Tulikwenda tukawapa elimu, wataalamu wetu walienda wakatoa elimu, lakini pia tukawasaidia kupata mashine ndogo ndogo za kuweza kukusanya mayai na kutotolesha. Sio kusubiri kuku alalie, si ndio? Kuna kuwa na upoteaji mwingi. Tukawezesha kupata mashine ndogo ndogo kwa ajili ya kutotolesha na yani matokeo yakawa ni mazuri sana. Kwa hiyo hatuangalii mtu yuko wapi, as long as mtu yuko interested na mtu yuko willing kufanya ufugaji kibiashara. Yani wanasema ile keyword ni biashara. Anataka kugeuza hicho kitu anachofanya kwa kibiashara ama kuanza lakini kulenga biashara, sisi tuko tayari kushirikiana naye na kushikana naye mpaka afike pale ambapo ndoto zake zinafikiria kufika.
Safi sana. Hii mimi nilikuwa najua ni project kubwa tu, kumbe hata watu wenye kuku watano. Kwa hiyo najua hii watu wengi sana tutaenea.
Yeah.
Na umezungumzia Singida. Mimi Singida naijua ni maarufu sana kwa kuku wa kienyeji. Hao kina mama ambao mliwa train ni wanahusika na kuku wa kienyeji, na je, nyinyi mnafanya pia kwa kuku wa kienyeji pia?
Yes, tunafanya kwa kuku wa kienyeji.
Hapo kwenye watu wa project ndogo, mnawafungia mitambo pia vile vile?
Sasa mitambo, unajua mitambo is optional kulingana na bajeti ya mtu na nature ya mradi wa mtu, kwa sababu mitambo ni labda mitambo ya kulisha automatic, au ni mitambo ya kufagia mbolea automatic, ama ni mitambo ya kucollect mayai, ama ni mitambo labda ya kuvuna kuku. Sasa inategemea nature ya mradi wa mtu, ndipo hapo tunaweza kusema kama atafungiwa mitambo au la.
Okay.
Yeah.
Na mtu anapohitaji kupata hii huduma mikoani, kuna nafasi ya kufanya hivyo?
Yeah. Yes, sisi tunahudumia Tanzania nzima. Ndio maana hata nilipokutajia mwanzo nimekutajia mpaka Katavi. Sisi huduma zetu zinafika Tanzania nzima, lakini pia tunalenga kuhudumia pia Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo mbali ya Tanzania hii ya kwetu, lakini pia tunaangalia uwezekano wa huduma zetu kuweza kufikia Afrika Mashariki. Kwa hiyo kokote mtu aliko, huduma zetu zinaweza kumfikia kwa kiwango na ubora ule ule. Kwa hiyo sisi kama AFIGREEN Equipment Company Limited tuko na experience ya kutosha sana katika kushauri na kuexecute miradi ya mifugo, miradi ya kilimo. Na kumekuwa na hali kwamba nikisema miradi ya mifugo mtu atafikiria namlenga mtu ambaye anataka kwenda kufuga kuku. Lakini napenda watu wajue kwamba kuna vitu vingine mtu anaweza akawa anafanya ambavyo ni mifugo lakini ni opposite side. Kwa mfano, kuku wanakula. Kuku wanakula chakula ambacho kinazalishwa maalum kwa ajili ya kulisha kuku. Chakula cha kuku hakizalishwi kwenye mashine za sembe. Kwa hiyo mradi wa kilimo, mtu anaweza akawa katika miradi ya ufugaji lakini kwenye upande wa uzalishaji wa chakula cha mifugo. Kuna mashine zinazotumika kuzalisha vyakula vya mifugo. Mashine hizo pia sisi zinapatikana na tunazifunga. Lakini mtu unaposikia tena labda mifugo, unaweza ukafikiria ni lazima uwe unafuga kuku shambani. Sio lazima. Kuna watu ambao wao wamejikita kwenye uzalishaji tu wa vifaranga. Huku ukienda kwenye mashamba ya kuku si unakutana na wale kuku. Wale kuku ni watu wanazalisha vifaranga kwa wingi, alafu wanauza tu vifaranga. Watu wananunua wanaenda kufuga. Kwa hiyo miradi inayohusiana na kuku ni mipana, it's broad, ni zaidi ya kile mtu unaweza kukiona.
Najma anasisitiza ya kwamba huduma zao ziko kwa upana zaidi, hata mitambo ya machinjio ya kisasa wanashughulika nayo.
Mtu anaweza akawa na machinjio tu kwa ajili ya wafugaji kuja kuchinja katika hiyo facility yako. Na hivyo vyote sisi AFIGREEN naposema tunafanya A to Z ya miradi ya ufugaji wa kuku kibiashara, hivyo vitu ndivyo ambavyo tunavilenga na tunapenda watu wavifahamu kwamba vinaweza kufanyika na kuwa executed in a world class standard hapa hapa kwa kupitia sisi AFIGREEN. Hizi ndio shughuli tunazozifanya.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Pwani na Dar es Salaam, mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.
Asante sana.